Ambazo zimebuniwa na kufanyiwa utafiti na taasisi yetu ya TARI kituo cha Uyole. Wameweza kujifunza kuanzia kwenye udongo, kwani tunafahamu kabisa kila mbegu au mazao yetu yanaanzia kwenye udongo. Kwa hiyo wamejifunza teknolojia mbalimbali, namna gani ambavyo udongo unaweza kuchukuliwa kutoka shambani na unapelekwa maabara na ukaweza kufanyiwa uchunguzi. Lakini baada ya hapo wameenda kwenye mazao. Katika mazao hayo wameweza kujifunza teknolojia mbalimbali ambazo zimebuniwa katika taasisi yetu ya utafiti TARI. Wameenda kwenye kitengo cha mazao ya mahindi, wamejifunza namna gani mahindi yanazalishwa, hasa uzalishaji wa mbegu, lakini na namna ya kuzalisha mahindi ya chakula. Wamejifundisha pia kwenye upande wa matunda, matunda ya aina mbalimbali. Wameweza kujifunza kwenye matunda ya michungwa, jamii ya michungwa, lakini wamejifundisha pia kwenye upande wa viungo. Wameweza kuona viungo mbalimbali ambavyo vinafanyiwa utafiti, lakini pia vinazalishwa hapa TARI. Kuna matunda kama vile maparachichi, wameweza kujifunza na kuona ni namna gani yanavyobebeshwa, lakini hata yalivyokuwa yamebebeshwa yanakuwa yana muonekano gani, yana sifa zipi, wameweza kufundishwa. Kwa hiyo nipende kutoa wito kwa wadau mbalimbali ikiwemo wanafunzi, lakini wananchi waweze kufika kwenye kituo chetu cha TARI kuja kujifunza teknolojia mbalimbali ambazo zinazalishwa, na hasa ikiwa na lengo kwamba tukishazalisha TARI teknolojia hizi ziwafikie wadau ikiwemo wanafunzi, wakulima na watu wote katika mnyororo wa thamani, ili kuhakikisha kwamba kilimo chetu lakini pia tunajikwamua kiuchumi.
Aina za mbolea, aina za udongo, matunda gani tupande, mimea gani tupande, na tumeweza kujua baada ya shule tunaweza tukafanya nini, kwa sababu labda watu wengine baada ya shule tumekuwa na ndoto labda za kuja kuwa wakulima, na hivyo baada ya kujifunza njia nyingi za kutumia mbolea, udongo na matunda gani na mimea gani tupande katika udongo, tumeweza kujua nini tufanye ili mimea yetu ikue, na kama Tanzania tunavyotegemea na mambo ya kilimo na uchumi, kilimo kimekuwa ni kama uti wa mgongo wa nchi, na hivyo tumeweza kujua kwamba mimea hii tukiipanda na kupitia hali gani, kwa sababu tumeweza kujifunza. Walimu wengi tumewakuta hapa na wameweza kujifunza, wameweza kutufundisha mambo mengi kama hayo, na hivyo sisi kama wanafunzi tunapenda kuhamasisha shule nyingine na watu kutoka sehemu mbalimbali kuja hapa TARI Uyole na kupata elimu kuhusu udongo pamoja na agriculture environment of.
Miche hii ambayo ni miche iliyo bora ambayo inafaa kabisa kuzalisha katika maeneo yanayofaa kwa kilimo cha parachichi. Tunazo aina mbalimbali za parachichi, zikiwepo zile za ukanda wa chini, ukanda wa kati na ukanda wa juu, lakini pia na zile ambazo zinafaa kwa soko la kimataifa na soko la ndani. Kwa mwaka huu tunayo miche mingi. Kwa kipindi ambacho tunaelekea msimu unaofuata wa masika, tunatarajia kuwa na miche isiyopungua 400,000, ambayo hiyo miche tunatarajia kuwa wakulima wengi wataweza kujipatia hapa badala ya kuweza kununua kwa bei kubwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.